Niambie.
Ganzi imeisha.
Ganzi imeisha. Naam?
Kidole cha kidole gumba ndo kinang'ang'ania.
Kinang'ang'ania. Hebu jaribu kupush mkono tena juu, upush. Ndio, push tena. Push kabisa, push. Pandisha juu. Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa natamka nguvu ya Mungu ndani yake. Ndio. Ndio. Nyosheni mkono huko. Sogea hivi pale. Hivyo hivyo. Ndio, upush tena, push tena juu. Push tena. Push tena. Push yote miwili. Push tena. Sogea tena kwa. Nyanyua mkono juu, nyanyua mkono juu. Ndio. Nasikia nguvu tena inashuka kwenye mwili. Asante. Ehe. Ilikuwaje? Jana ulipokuja ilikuwaje? Take it. Usiogope, usiangalie chini. Ehe. Ongea tu. Mguu ulikuwa unafanyaje? Umelegea. Mama, hebu njoo. Mama mpendwa. Ilikuwaje?
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni binti yangu, ni mapacha. Mmoja tumemwacha nyumbani, naye pia alipata huduma hapa, alikuwa akiteseka pia. Lakini tuna wiki 3 katika sekondari shule yao Bwana Mkapa. Mtoto huyu aliondoka nyumbani akiwa mzima. Ghafla sijui ni mapepo yalishuka pale shuleni, watoto wote wakawa vilema wa kike. Kwa hiyo mpaka wa leo binti yangu alikuwa akitembea kama mliwahi kutazama zile picha za mazombi wale wanaokuwa kama wananyonya damu, ndio binti yangu alikuwa hivi. Aliniuma sana kwa sababu ameondoka mzima sana nyumbani, lakini mpaka leo sijakata tamaa, nimekuwa nikimleta kwenye maombi kila wakati. Namshukuru Mungu, jana tumekuja hapa kanisani, mwanangu anaendelea vizuri. Alikuwa anavuta mguu kama mtoto ambaye alikuwa pole, wakati amezaliwa mzima kabisa. Namshukuru Mungu.
Unaona kuna hatua.
Amina. Toka jana anatembea vizuri.
Anatembea vizuri. Ehe. Hebu tembea kimama, geuka huko. Kweli hatua ni kubwa sana kwa sababu jana alikuwa anauvuruta namna hii. Ehe, sasa shika maiki yangu hii. Panda hapa juu kidogo. Naomba mtu mmoja juu. Panda juu. Nyanyua mikono yako. Naomba mtu mwenye maji kidogo, yale maji madogo. Nataka kununulia mengine, mtu ambaye anaye anisaidie. Njoo hapa. Niangalie mimi. Rudi nyuma. Na maji kidogo nisaidie. Hapa. Leta hii. Leta mikono yako. Nyosheni mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neema yako ikashuke kwenye haya maji. Maana Ufunuo sura ya 11 mstari wa 6, tumepewa mamlaka ya kugeuza maji kuwa damu ya mwana kondoo. Maji haya yataponya, yatamweka huru. Katika jina la Yesu Kristo na kutakasa kuanzia sasa. Kuza giza. Achia mwili. Sema achia mwili. Tamka tena. Sema achia mwili.
Achia mwili. Sema achia mwili. Weka mkono wako juu. Mweke hapa. Baba, katika jina la Yesu namtamkia binti kuanzia sasa kuwa mzima. Nguvu za giza, sema moto! Tamka tena. Tamka tena. Tamka tena. Tamka tena. Sema moto umshukie kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye kiuno chake mpaka kwenye miguu yake, kuiweka miguu sawa katika jina la Yesu. Fungua hii. Fungua. Hebu tembea sasa mpaka pale. Tembea. Tembea vizuri. Yaani usiweke udada, yaani wewe tembea tu. Hivyo sawa. Jamani, si tunajua watoto wa kike. Nenda mpaka pale mwisho. Haya, sasa kimbia, unatakiwa ukimbie mpaka pale. Kimbia sawa sawa. Ndio uponyaji wako uliko. Kimbia bado. Usiweke udada. Kimbia tu tena, ndio njoo tena. Kimbia mpaka pale mwisho. Twende mama. Ana miaka mingapi? Ni msichana. Yaani lazima aweke pause kidogo. Watoto wa kike. Asante mama, Mungu amekufungua. Yupo ukanambia shida watoto wanaanguka tu wote.